Ni sababu gani ambazo zilisababisha mpaka Kamchape wakaletwa kwenye mtaa wenu?
Mi nadhani sababu ya kusababishwa mpaka Kamchape kufika hapa mtaani kwetu ni baada ya kuona raia kwamba ushirikina sasa ndani ya Bangwe hii hapa umekithiri, ndo sababu ya Kamchape kuletwa ndani ya Bangwe hii hapa.
Ni sababu gani ambazo mlikuwa mnaziona kwamba hizi zimezidi na zimekera sana wanajamii?
Na sababu ya kwanza ni chuma ulete. Yaani mtu una focus kwenye kutafuta pesa kwa ajili ya kujikizi wewe na familia yako, afu unakuta ile pesa unaitafuta haoni inapokwenda, yani nimepotea ghafla. Sasa hivyo vitu vyote tumekuja tumekaa tumeona hii imezidi. Kwa hiyo ikaonekana lazima kufanyike namna ya aina yoyote ili hawa watu wafanye nini? Waje walimalize hili swala.
Fike hapa.
Kwa hiyo baada ya kuja hao Kamchape au lambalamba kwa lugha nyingine, ni kipi ambacho mmeona kiko tofauti kidogo sasa hivi?
Yaani sasa hivi hata yale mazingira ya vifo baada ya hao Kamchape kuwa wameingia hapa, hivyo vifo hakuna. Mimi kama mimi hapa ni dereva, kulikuwa kuna ajali nyingi sana zenye ambazo tayari baada ya hao Kamchape kupita pita, yani hao lambalamba, mpaka sasa hivi tunajua kwamba zile ajali one time zilizokuwa zinapatikana zilikuwa zinasababishwa na watu, sio kwamba zilikuwa ni ajali ile. Kwa yani ujio wa Kamchape kwetu tunaona kama ni safi safi kulingana na mazingira hayo hapo baada ya kuingia na mpaka hivi tunavyoendelea.
Baada ya Kamchape kuja, ni changamoto gani ambazo mlikutana nazo nyie kama vijana?
Changamoto tulizokutana nazo zipo nyingi.
Narudia swali. Nyie kama vijana mnashauri nini kifanyike ili muweze kuepukana na matatizo ambayo yanatokea?
Sisi bwana, sisi kama vijana bwana, kutokana na mazingira yenyewe ukija kuiangalia Bangwe yetu ilivyolipokea hili swala, mimi nadhani kwamba ni serikali ikae chini na raia wake wa Bangwe hiyo waliowapokea hao watu kuja kufanya shughuli hiyo hapo, na kama inawezekana wawaache tu hao watu waendelee kufanya shughuli hiyo hapo, kwa sababu naamini ndani ya Bangwe hii hapa kuna asilimia 80 na kitu za raia kuwa na uhitaji huo hapo, yani kwamba hao watu bwana waendelee na swala hilo hapo.
Sawa sawa.
Wanapokuja kufanya shughuli yao, mabomu ya machozi ya nini? Ina maana wao ndio watakiwa wadumishe amani, sawa, ili watu waweze kuondolewa mizigo katika njia iliyonyooka.